Wa mkutano mkuu wa TFF. Nimewataja jamani, eh? Sasa kwa mfano tuchukulie yale, yani tuchukulie mapingamizi ambayo Yanga walileta kwenye endorsement, si ndio? Hii endorsement Yanga wenyewe walikuwa wajumbe kwenye mkutano wakapiga kura kubariki, si ndio eh? Kwa kuwa klabu ya Yanga ama klabu nyingine yoyote inaona kuna shida, wao si wajumbe wa mkutano mkuu, wana utaratibu wa kuleta kwa katibu mkuu, inaingia kama ajenda, inakwenda kwenye mkutano mkuu, wanaijadili, wanafanya maamuzi. Simple.
Huu sio wakati wake sahihi, wasubiri
Sisi kamati yetu jamani, hiyo kazi sio ya kwetu. Maka tutaulizwa, nyie kamati ya uchaguzi, haya mamlaka nyinyi mmeyatoa wapi? Sitajibu nini babangu? Nyie mmefanya maamuzi yenu kama ni mkutano mkuu umefanya maamuzi, wakapitisha katiba, marekebisho ili yaendane na FIFA. Yaendane na FIFA. Unajua kuna watu walikuwa na conception labda viongozi waliko madarakani wametunga kanuni za kwa FIFA. No. Kile kifungu cha endorsement kiko vile copy na paste ya FIFA. Kilichofanyika kwa kuwa TFF ina wajibu wa kufuata maelekezo ya FIFA. Sio huko tu, kifungu hiki kinatakiwa kiende mpaka kwenye vilabu. Yaani yale maelekezo ya FIFA yanashuka mpaka kwenye nini? Vilabu na hizi affiliated associations zote. Kama ilivyo tu kwenye sheria zetu za nchi kwamba sheria zetu zote hakuna sheria inaruhusiwa kupingana na nini? Na katiba ya nchi. Vivyo hivyo kwenye FIFA, yaani msingi mkuu ni katiba ya FIFA. Kwa hiyo FIFA wakifanya mabadiliko kule, vilabu vyote duniani na vyama vyote duniani vinafanya nini? Vinafuata.
Ibara ya 14. 14.
Nitakupa hapa. Nayo mdogo wangu ipo hapa. Nimejiandaa.